Imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii, nazungumzia wasanii wa filamu lakini pia hata wasanii wa muziki kufanya biashara mbali na sanaa zao. Hii ipo kwa wasanii wote hapa nyumbani lakini pia hata nje. Lengo kubwa kabisa ni kuongeza kipato kwenye maisha yao. Tumezoea kuona wasanii wanafanya lakini pia wanafungua maduka makubwa, makampuni. Lengo kubwa kabisa ni kuongeza mtonyo kila siku. Yes, tunafahamu kabisa wakati fulani hivi mrembo kutokea familia ya filamu Wema Sepetu alikuja na lipstick zake na of course zilifanya poa sana kwenye tasnia ya urembo. Yeah, lakini sasa hivi Wema Sepetu amekuja kabisa na duka kubwa la kuuza vifaa vya watoto, yaani ni nguo, viatu kuhusu. Lakini sasa hivi mrembo Wema Sepetu amekuja na baby shop yake inaitwa Little Sweetheart. Hii inahusika na masuala ya nguo, viatu, kila kitu kuhusu watoto. Yes, so Wema ameamua kujiongeza ama kuingia kwenye biashara. Lengo kubwa kabisa ni kujiongezea kipato kama vile ambavyo wanafanya wasanii wengine ili maisha yaweze kuwa rahisi, kwa sababu of course tunafahamu kazi zipo, sanaa ipo, lakini pia kikubwa kabisa ili msanii kujiwekea ubora katika maisha, kujiwekea uwezo mkubwa wa kupata pesa, lazima uwe na biashara pembeni. So mrembo Wema Sepetu amefungua duka la kuuza nguo, viatu, kila kitu kuhusu watoto, linaitwa Little Sweetheart, baby shop fulani hivi ya kibabe sana. Yeah, kwako mwanafamilia wa SNS, kwa ambacho amekifanya mrembo Wema Sepetu kufungua duka hili hapa la kuuza vifaa vya watoto, viatu, nguo na vitu vingine ambavyo kila kitu vinahusu watoto. Una maoni gani? Labda unazungumziaje issue kama hii na unawaambia nini wasanii wengine ambao wanafanya sanaa lakini biashara inakuwa ni ngumu sana kufanya? Achia maoni yako tuweze kuona wewe pia katika hili una mtazamo gani, unazungumziaje? Lakini pia kikubwa ni kusubscribe hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.